Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al'azamata izarahu wal-kibriyaa ridaah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu na darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na mkarara wetu huu kuhusiana na daul kibri, maradhi ya kibri. Na leo hii tutakuwa tunaondokea ukurasa namba 11. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haqiqatul kibri, hakika ya kibri. Haqiqatul kibri, hakika ya kibri. Na ikumbukwe bila kusahaulika, alkibru maana yake ni batarul haqi wa ghamtu nnasi, ni kuikataa haki iliyomjilia mtu akaikataa kwa sababu ya vigezo fulani fulani, lakini pia wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu wengine, akajiona yeye ni bora, ni wa maana zaidi kuliko mwingine kwa vigezo visivyo rasmi, pengine kwa sababu ya mali, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya uzuri na kadhalika na kadhalika. Sasa leo mlango wetu utahusiana na haqiqatul kibri, hakika ya kibri. Alkibru awwalu maasiyatin, ifahamike ya kwamba kibri ndiyo maasi ya mwanzo. Usiya Allahu bihi, aliyoasiwa Mwenyezi Mungu kwa hayo. Alkibru awwalu maasiyatin usiya Allahu bihi, kibri ndiyo maasi ya mwanzo ambayo ameasiwa Mwenyezi Mungu kwa hayo. Wa aslu al-akhlaqi al-madhmuma, na asili ya tabia mbaya, kulliha zote, alkibru ni kibri, wal isti'la'u na kujikweza, kwamba mtu akajiona yeye ni wa juu, yani ni mtukufu dhidi ya wengine. Wa aslu al-akhlaqi al-madhmuma, na asili ya tabia mbaya zisizotakiwa zenye kutukanwa, kulliha zote, alkibru wal istilau ni mtu kuwa na kibri na kujikweza, yani kuwa anajionaona ana utukufu fulani dhidi ya mwingine. Wabihi, na kwa hicho kibri, ittasafa Iblisu, amesifika Iblisi, fahasada Adama, akamhusudi Adam, wastakbara, na akafanya kibri, wamtanaa, na akajizuilia minal inqiyadi, kutokana na kufuata, liamri rabbihi, kwa amri za Mola wake. Wabihi, na kwa hiyo kujikweza, yani istilau, Kujikweza mtu kwamba yeye akajifanya au akajiona kuwa ni wa thamani zaidi kuliko mwingine. Ittasafa Iblisu, amesifika Iblisi, fahasada Adama, akamhusudi Adam, akamwonea choyo kibaya. Wastakbara, na akafanya takaburi, akajifanya mbabe. Wamtanaa liamri wamtanaa min alinqiyadi, na akajizuilia na kufuata liamri rabbihi, amri ya Mola wake. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qulna, nakumbuka wakati tuliposema, lilmalaikati, kuambia malaika, usjudu li adama, msujudieni Adam, mpeni heshima. Sijida ya inhinau hii, Sajdatun hinai ni sijida ile ya kuinama tu kama wanavyoinama askari vile, ambavyo kwa wakati huu ni haramu mtu kumfanyia binadamu mwenzake. Wa idh qulna, nakumbuka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, wakati tuliposema lilmalaikati, kuambia malaika. Kumbuka wakumbushe ume wako wakati tuliposema kuwaambia malaika, usjudu li adama, msujudieni Adam. Wakati huo Ibilisi alikuwa yuko kwenye kundi hilo. Fasajadu, wakasujudi wote. Fasajadu, wakasujudi wote, illa Iblisa, isipokuwa Iblisi, aba, yeye alikataa. Illa Iblisa, isipokuwa Iblisi, aba, yeye alikataa. Wastakbara, na akafanya takaburi, yani akajiona yeye ni wa thamani kuliko Adam, kwa sababu kwa aya nyingine zilivyokuja ndo aliulizwa akasema yeye ni bora kwa sababu kaumbwa kwa moto na Adam ameumbwa kwa udongo. Wala hakusema kwamba mimi sihusiki na amri hiyo kwa sababu si malaika. Kajitambua kwamba na yeye anahusika. Sawasawa na kuwa wewe uko kwenye kundi la mashekhe, ukaambiwa mashekhe piteni huku, na wewe ni mwanafunzi tu daraja yako, bila shaka utaingia kwenye uhusika ule wakati hajatajwa jina mtu hadi mtu. Sasa na yeye hakuonewa, alijifahamu kwamba anahusika, kwa sababu alipoulizwa mamanaka, ni kipi kimekuzuia wewe, idh amartuka, wakati nilipokuamrisha umsujudie Adam, au ma manaka antasjuda, ni kipi kilichokuzuia wewe kusujudi? Wenzako wote wamesujudi wakati nilipoamrisheni kumsujudia Adam. Jambo aliyotoa ni ya kijeuri, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo Ibilisi hajaonewa. Huwa kuna watu wanataka wampe upendo Ibilisi kwa kusema kwamba Mungu kamuonea, hajaonewa. Sasa fasajadu, wakasujudi malaika wote, illa Iblisa, isipokuwa Iblisi, aba, alikataa. Kwa maana aba sajida, alikataa ile sijida ya kuinama. Aba an yasjuda li Adam, kwa maana alikataa kumsujudia Adam. Wastakbara, na akafanya takaburi. Baada ya kuulizwa akajibu majibu ya kifedhuli kwa sababu ya kibri na kukataa amri ya Muumba. Wakana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Na ndiyo ikawa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi mtu ambaye ndani ya moyo wake mna athari ndogo tu hata ya chembe ya kibri. Kuonesha kibri kinampelekea mtu kwenye ukafiri. Tumefahamiana eh? Na katika hizo nguzo za ukafiri Ndo tumeona huko mojawapo ni nini? Tumesoma nguzo za ukafiri tukasema mojawapo ni nini? Kibri. Tumefahamiana, rejeni nyuma mtaona maelezo hayo. Sawa. Wabihi takhallafa al-imanu anil yahudi, na kwa sababu ya hicho kibri imerudi nyuma imani kwa Mayahudi. Wabihi, na kwa sababu ya hicho kibri, takhallafa al-imanu, imerudi nyuma imani, yani imebakia nyuma imani, anil yahudi alladhina, kwa wale Mayahudi ambao raau nabiya sallallahu alayhi wasallama, walimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, waarafu sihhata nubuwatihi, na wakajua usahihi wa utume wake. Waarafu sihhata nubuwatihi, na wakajua usahihi wa utume wake. Wa huwa alladhi manaa bna Ubay bin Saluli, na hicho kibri ndicho ambacho kimemzuilia pia Abdillahi bin Ubay bin Saluli, kimemzuia mtoto wa Ubay bin Saluli, yani Abdillahi bin Ubay ibn Saluli, min sidqi taslimi, kwa ukweli wa kunyenyekea. Min sidqi taslimi, kwa ukweli wa kunyenyekea. Hakunyenyekea kwa mtume wala hakunyenyekea kwa Mola wake. Sambamba na Mayahudi walijua usahihi wa mtume, lakini imani yao ikarudi nyuma. Wanataka mtume awe mzungu, atoke kwenye kabila lao. Wabihi, na kwa sababu ya hicho kibri, takhallafa islamu Abi Jahlin, ulirudi nyuma Uislamu wa Abu Jahli, kwa maana hakusilimu. Wabihi, na kwa sababu ya hicho kibri, takhallafa islamu Abi Bakrin, ulirudi nyuma Uislamu wa Abi Jahlin, Uislamu wa Abi Jahli. Wabihi, na kwa sababu ya hicho kibri, istahabbat Quraishul ama, walipendelea Makuraishi upofu, kwamba kutokuijua haki na hali wanaambiwa na kama kwamba wanaonyeshwa ndiyo hii, ala alhuda, kuliko uongofu, kwamba istahabu alama ala alhuda, wamependelea upofu, yani ujinga, kuliko uongofu. Qala subhanahu wa ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu utakatifu ni kwake na kutukuka, innahum kanu, hakika hao makafiri walikuwa, idha qila lahum la ilaha illa Allah, wanapoambiwa kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, yani isipokuwa Mungu mmoja, yastakbiruna, hufanya takaburi. Umefahamiana eh? Wabihi, na kwa sababu ya hicho kibri, istahabbat Quraishul ama, walipendelea Makuraishi ujinga, ala alhuda, kuliko uongofu, ikawa hata waambiwe haki ni vipofu, hawaoni haki. Qala subhanahu wa ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu utakatifu ni wa kwake na kutukuka, innahum, hakika hao makafiri, kanu, walikuwa, idha qila lahum la ilaha illa Allah, wanapoambiwa wao semeni la ilaha illa Allah. Idha qila lahum, wakati wanapoambiwa wao la ilaha illa Allah, kwa maana idha qila lahum qulu la ilaha illa Allah, yastakbiruna, hufanya takaburi. Sambamba na hadithi aliyopokea sahaba mmoja anasema kwamba mimi nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa ujinga anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu nyi, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, Semeni la ilaha illa Allah, mtafaulu, mtapata pepo. Anasema faminhum man hatha ala wajhihi turaba, katika hao watu wakati huo niliwaona wengine wanakwenda kumimina, kurusha kwenye uso wa mtume mchanga. Wa minhum man tafala ala wajhihi, na miongoni mwa hao nikawaona walikuweko wanaotemea mate uso wa mtume. Wa minhum man sabbahu hatta intasafa an-naharu, na miongoni mwa hao makafiri walikuwepo ambao kazi yao ni kumtukana mpaka ikafika nusu ya mchana. Sasa kwa hapa Mungu anasema innahum, hakika hao, kanu, walikuwa idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wanapoambiwa semeni la ilaha illa Allah yastakbiruna, hufanya takaburi. Wako wengine waliwapiga watu, wengine wakawaua, wengine wakawanyang'anya, wengine wakawadhalilisha, kila waliloweza walifanya. Kisa na sababu ni wababe wao, hawataki kutamka neno hili la shahada la ilaha illa Allah. Wadaa Sulaimanu alayhi salamu Balqisa wa qaumaha, na aliwalingania Sulaiman juu yake ishuke, na alimlingania Sulaiman, na alimlingania Sulaimanu alayhi salamu Balqisa, mfalme Balqis, mwanamke huyo, si jipya kuwa mtawala wa nchi kuwa ni mwanamke. Huko nyuma ishatokezea watu wakawa wametawaliwa na kiongozi mwanamke. Kwa hiyo kutokezea tena ndo ulimwengu huwa unajirudi. Wadaa Sulaimanu, alimlingania Sulaimanu alayhi salama Balqisa, alayhi salamu Balqisa, mfalme Balqisi, wa qaumaha, na watu wake, ila nabdhil istilai, juu ya kutupilia mbali kujifanya watukufu, wal idhani, na kujiboresha, yani kujifanya wao ni wakubwa. Akawaambia, alla ta'lu alayya, msifanye jeuri juu yangu, msijifanye mna ubavu juu yangu. Alla ta'lu alayya, msijifanye watukufu juu yangu mimi. Watuni muslimin, nijilieni mimi hali wenye kunyenyekea, hali ya kuwa ni Waislamu, hamna nguvu za kupambana na mimi. Alla ta'lu alayya. Jumbe wake unasema Suleiman kwenda kwa Balkisi na watu wake, alla ta'lu alayya, kwamba musitake ukubwa juu yangu mimi. Watuni muslimin, na nijilieni mimi aliyekuwa ni Waislamu. Tumefahamiana eh? Hiyo ilikuwa ni hakika ya kibri, hakika yake kwamba ndiyo maasi ya mwanzo ambayo ameasiwa Mungu kwenye dunia hii. Alkibru sababu alfurqati walikhtilafi walbaghdai waludwani. Tunasema kwamba alkibru, kibri, sababu alfurqati, ndiyo sababu ya kufarikiana watu, walikhtilafi, na kutofautiana, walbaghdai, na kuchukiana, waludwani, na kufanyiana uadui. Kibri ndiyo sababu inayopelekea watu kutengana, kukhitalifiana, kubughudhiana, yani kuchukiana, waludwani, na kufanyiana uadui. Alkibru, kibri, sababu lilfurqa, ndiyo sababu kuu ya utengano ambao Mungu kaukataa aliposema wala tafarraku.
Wanuzai, na mizozo, walikhtilafi, na tofauti, kuwepo tofauti kati ya kundi hili na hili au huyu na huyu, walbaghdai, na kuchukiana. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na jalla wa ala, aliyetakasika na kutukuka, famakhtalafu, hao waliotofautiana hawakutofautiana, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kuajilia wao ujuzi, wakawa wanajua, baghyan bainahum, kwa ajili ya kufanyiana husda kati yao. Baghyan bainahum, kwa ajili ya kufanyiana husda kati yao. Na hata watu wale wanapotofautiana kawaida inakuwa ni hiyo hiyo ilmu ambayo mwisho huleta rahamukallah, ambayo mwisho huleta kuhusudiana, kusingiziana, kutoleana aibu. Angalieni kwenye mitandao tu, mtu anazitoa aibu za mwenzake, tena kubwa kubwa mbaya, mwenyewe naona anatoa nasaha, lakini kwa upande mmoja amefanya kosa, kwa sababu hata kama mwenzake ana aibu kiasi gani, haikupaswa kuizungumza aibu yake kwa mtandao, na mtafute mpaka akutane naye, lakini asimtolee aibu mwenzake kupitia mtandao, sababu na ule mwingine naye anaweza kutoa aibu zake za kweli, zisizo za kweli, za tuhuma. Sasa inakuwa ni hatari, huenda ikawa mwenyewe mtu kakusudia nasaha, lakini imekuwa ni kusengenya na kuaibishana. Kiangalia mtaona makosa kama hayo. Wa bisababihi, na kwa sababu ya hicho kibri, tanawuat shanai'u bani Israila, zimekuwa ni nyingi, tanawuat shanai'u bani Israila, zimekuwa ni tofauti aibu za Banu Israila maa anbiyaihim, pamoja na mitume yao, wa baina takdhibin, na kati ya kukadhibisha, wa taktili, na kuua, yote waliyafanya hayo kwa sababu ya kibri. Wa bisababihi, na kwa sababu ya hicho kibri, tanawuat shanai'u, zimekuwa ni nyingi, yani ni za aina mbalimbali aibu Bani Israila, za wana wa Israila, maa anbiyaihim, pamoja na mitume yao, baina takdhibin, kati ya kuwakadhibisha, walifanya sana hilo, watakatili, na kuwaua pia. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, afakullama jaakum rasulun, hivyo nyinyi kila anapowajilieni nyinyi mjumbe, bima la tahwa anfusukum, kwa yale ambayo hayapendwi na nafsi zenu, istakbartum, ndio mnafanya takaburi, mnakataa haki kwa sababu tu analolisema hamjalipenda. Fafariqan kadhabtum, kikundi kimoja mmekikadhibisha nyinyi, wafariqan taktuluna, na kikundi kimoja cha mitume mukawaua, kiwemo Nabii Zakaria. Aibu zao zimekuwa ni nyingi kutajwa kwenye Qur'ani. Afa kullama jaakum rasulun, hivyo nyinyi kila anapoajilieni nyinyi mtume, bima la tahwa anfusukum, pamoja na yale ambayo hayapendwi na nafsi zenu, sababu anaokatazeni yale ambayo mnayapenda. Sasa kwa vile nyinyi hampendi hiyo kukatazwa, istakbartum, mmefanya takaburi. Fafarikan kadhabtum, kikundi kimoja mmeikadhibisha. Wanaambiwa wale Mayahudi waliokuwepo pale Madina kwa kukubaliana na yale ya wazee wao nyuma huko. Fafarikan kadhabtum, kikundi kimoja mmeikadhibisha mitume, wazee wenu wamefanya hilo.
Wa fariqan taktuluna, na kikundi kimoja mkawa mnaiua hiyo mitume, kwa maana wazee wenu wakawa wanaiua mitume. Hili limekuwa ni simulizi, kusimangwa, kutukanwa wale Mayahudi kwa kuunga mkono mabaya yaliyokuwa yakifanywa na waliowatangulia wazee wao huko. Wa huwa, na hicho kibri, min awsafi ahli nifaqi, ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Wa huwa, na hicho kibri, min awsafi ahli nifaqi, ni miongoni mwa sifa za watu wanafiki. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema, wa idha qila lahum ta'alu, na wanapoambiwa wao njoni, yastaghfir lakum rasulullahi, awatakieni nyinyi msamaha mjumbe wa Mungu, lawau ruusahum, huzungusha vichwa vyao, hawakubali yani kwenda kwa mtume. Waraaitahum, na utawaona hao, yasudduna, wanajizuilia na hilo, wahum mustakbiruna, na hali ni wenye kufanya takaburi, kwamba wao watakuwa wamedhalilika wakienda kwa mtume na kuombewa msamaha. Wa idha qila lahum, na wakati wanapoambiwa wao wanafiki, taalau, njoni, yastaghfir lakum rasulullahi, akutakieni nyinyi msamaha kwa Mola wenu mjumbe wa Mungu, lawau ruusahum, hugeuza vichwa vyao, waraaitahum, hata hawatizami kule kwa mtume, hawaendi kabisa. Waraaitahum, na utawaona hao, yasudduna, wanajizuia na kuenda, wahum mustakbiruna, na hali ya kuwa ni wenye kibri. Tumefahamiana eh? Mwisho, alkibru sababu taadhibi lumami sabiqa, kibri ndiyo sababu ya kuadhibiwa umma zote zilizopita. Alkibru, kibri, sababu taadhibi lumami sabiqa, ndiyo sababu ya kuadhibiwa umma zile zilizokwisha kutangulia. Tumefahamiana eh? Laqad udhibatil umamu salifa, na hakika zimeadhibiwa umma zilizopita, litisafihim bihi, kwa kusifika kwao na hicho kibri. Laqad udhibatil umamu salifa, na hakika zimeadhibiwa umma zilizopita, litisafihim bihi, kwa kusifika kwao na hicho kibri. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, nafsuhu mwenyewe, an qaumi Nuhin, kuhusiana na watu wa Nuhu, anasimulia wastaghshaw thiyabahum, na wakajifunika maguo yao kwa sababu ya kibri, walipokuwa wanalinganiwa na Nuhu ili wasimuone kadhalika na kumsikia. Wastaghshaw thiyabahum, wakajifunika maguo yao wasimuone na pia wasisikie, bali ya ile kuingiza ncha za vidole. Wa asarru, wakaendelea nao upotevu wao. Wastakbaru istikbara, na wakafanya kila kibri. Wastakbaru istikbara, na wakafanya kibri kikubwa sana. Wastakbaru, na wakafanya takaburi, istikbara, kila takaburi wamefanya wao wababe, lakini adhabu ya maji iliwaondosha duniani. Waqala, na akasema Mwenyezi Mungu, an Firauna wa qaumihi, kuhusiana na Firauna na jamaa zake, mbabe mwingine huyo mwenye kibri, ambaye kasema kauli moja, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, simjui mimi mola mwingine kama siyo mimi.
Msidanganywe bure na Musa, mie ndo Mungu hapa Misri. Akaja akasema tena, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu, msidanganywe. Kibri. Sasa wakala, na akasema Mwenyezi Mungu an Firauna wa qaumihi, kuhusiana na Firauna na jamaa zake, wastakbara huwa, akafanya takaburi ye mwenyewe Firauna, wajunuduhu, na jeshi lake, fil ardhi, katika ardhi, bighairi lhaqi, pasina haki. Kwa sababu unaweza ukafanya kibri kwenye haki babe, pengine kwenye vita. Tumefahamiana kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine, saasrifu an ayati alladhina, nitaondosha ufahamu wa aya zangu kwa wale ambao yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, wanaojifanya wana kibri wababe hapa ardhini, lakini bila ya haki. Kibri unaweza ukafanya kujifanya mbabe kwa haki, unataka kudhulumiwa, tumefahamiana. Unaweza ukajifanya mbabe kupigana nchi kwa nchi, mtu binafsi kwa binafsi, hapo pana haki, lakini bila ya haki ndiyo mbaya. Wadhannu, na wakadhania, annahum ilaina la yurjauna, kwamba hakika hao kwetu sisi hawatorejeshwa, kwamba labda ndo akishakufa amekufa, hakuna kukutana na sisi. Walidhania hivyo, ndio wakafanya hivyo walivyofanya. Matokeo yake fa akhadhnahu, tukamtesa yeye Firauna mwenyewe, wajunudahu, na jeshi lake lote. Fanabadhnahum fil yammi, tukawatupa kwenye mto wakazama. Baada ya Musa kukimbilia na akafika bahari, watu wake wakamwambia inna lamudrakun, sisi leo tushakutwa, tushapatikana. Kaambia tulieni, mimi niko pamoja na Mungu. Mungu akamwambia hebu hiyo fimbo yako pige hiyo bahari. Ikapasuka, ikajigawa, ikawa mawimbi ya huku na huku yanayumbayumba, mijuu ya chini imetokeza, wanakata krosi kona, tafikiria wako juu, sababu kama unavyoona huku juu kulivyo na kule baharini, ile ni ardhi, maji ya kinini, basi ile mijabali inakuwa ni wanakata huku na penye huku, ndio ilivyokuwa. Wakapita wale walipomalizika wote bahari, wale wako kati, ikaambiwa haya, jiunganishe. Tumefahamiana. Fa akhadhnahu, tukamtesa yeye Firauna kwa sababu ya kibri, kukataa haki na kudharau watu, wajunudahu, na jeshi lake lote. Fanabadhnahum fil yammi, tukawatupa wao katika mto. Fanzur, mto kwa maana ya bahari, bahari ya ndani ndo mto. Fanzur, basi angalia kwa njia ya taajubi, kaifa kana aqibatu dhalimin, umekuwaje mwisho wa madhalim? Haikuwa katika upotevu? Jibu unalo mwenyewe. Fanzur, angalia biaini al-itibari, kwa jicho la mazingatio. Kaifa kana aqibatu dhalimin, ulikuwaje mwisho wa madhalim? Ulikuwa ni mzuri. Basi na hawa watu wako ewe Muhammad, wakiendelea na hali hiyo, mwisho wao utakuwa ni mbaya sana, kama ulivyokuwa mwisho wa wale watangulizi wao ambao walikuwa ni wababe. Mwisho wakala, akasema Mwenyezi Mungu an qaumi Hudin, kuhusiana na watu wa Nabii Hudi, majitu makubwa makubwa ya dhira 60 hayo. Wakala, na akasema Mwenyezi Mungu an qaumi Hudin, kuhusiana na watu wa Hudi. Fa amma adun, ama wale kina Adi, Adi Irama hao, fastakbaru fil ardi, walifanya takaburi katika ardhi, ikawa hawamsikilizi mtume wao Hudi hata kidogo, kwa miguvu waliokuwa nayo. Na walikuwa hawa wanakaa miaka 400 hawajaliona janaiza. Kwa hiyo kitu kufa kwao ilikuwa kiko mbali na mawazo yao zaidi. Fastakbaru fil ardi Watu hawa warefu warefu hawa wakafanya takaburi katika ardhi, lakini bighairi lhaqi, bila ya haki, kuonesha kwamba unaweza ukajifanya mbabe lakini kwa haki. Wakalu, na wakasema kumjibu mtume wao Hud, man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi, na tuue kama yupo. Man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Hawa walikuwa majitu makubwa makubwa. Wanaonaje hao Makureishi, watu wa dhira tatu? Wao weza wao walikuwa dhira 60, wao watu wa dhira tatu wana uhodari gani? Weza wao walisema man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu zaidi kuliko sisi? Awalam yarau, je, hawaoni anna Allaha alladhi khalaqahum, kwamba Mungu ndo aliyewaumba. Sawa na wao wana maguvu, lakini awalam yarau, hawakuona anna Allaha alladhi khalaqahum, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kawaumba wao. Huwa ashaddu minhum quwwa, yeye ni mwenye nguvu zaidi kuliko wao. Awalam yarau, je hawakuona anna Allaha alladhi khalaqahum, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kawaumba wao. Huwa ashaddu minhum quwwa, yeye ana nguvu zaidi kuliko wao. Wakanu biayatina yajhadun, na walikuwa watu hawa kwa miujiza yetu au kwa aya zetu, lakini si hizi Qur'ani, ni mwongozo tu. Aya zinakuja kwa maana ya muujiza au aya kwa maana ya mwongozo ule wa vitabu vyao kwa wakati huo au suhufi zao. Wakanu, na walikuwa biayatina, kwa dalili zetu zinazoonyesha kwamba Mungu yupo na ana nguvu, yajhaduna, wanazipinga, kuonyesha kwamba na kaumu Hudu na wao walifanya takaburi, kuonyesha kibri ni mirathi mbaya sana. Kibri ni mirathi ya Ibilisi alaihi laana, na dhambi nyingi hutarajiwa mwenye kufanya kutubia, lakini dhambi ya kibri ni mbaya sana. Mungu atulinde na maradhi haya, semeni amin. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, inshallah tutakuja kuona sababu zinazoweza zikamletea mtu kibri, na zitakuwa ni baadhi tu, ziko nyingi, lakini tutakuwa tunazitaja na nyingine kipengele juu ya kipengele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wajannibna al-kibra wal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma ya mutika ar-rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ya mutika ar-rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa jamia a'malina waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.